Vuma Online TV.
Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Jina langu ni Godson Clement. Leo tunavuma tukiangazia orodha ya mawaziri waliohudumu serikalini kabla na baada ya uhuru wa Tanganyika, yani Tanzania. Waziri mkuu wa kwanza ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa waziri mkuu wa Tanganyika tangu mwaka 1960 hadi mwaka 1962. Itakumbukwa kuwa Mwalimu baada ya hapo alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania na ndiye aliyeipigania nchi ya Tanzania kuwafukuza wakoloni waliokuwa wameitawala kimabavu. Wa pili alikuwa Waziri Mkuu Rashid Mfaume Kawawa, aliongoza kuanzia mwaka 1962 mpaka mwaka 1977. Kawawa alifanya kazi kubwa akishirikiana na Mwalimu Nyerere katika ukombozi wa Tanganyika dhidi ya wakoloni. Watatu alikuwa ni Edward Moringe Sokoine. Alikuwa waziri mkuu mnamo mwaka 1977 mpaka mwaka 1980. Atakumbukwa kuwa ni miongoni mwa mawaziri wachapakazi aliyesimamia mabadiliko makubwa ya kiuchumi na hasa uadilifu, na wakati huo ilikuwa ni siasa za ujamaa, na alifunga mkanda kuhakikisha uchumi unamilikiwa na Watanzania wenyewe kwa sababu ya sera ya ujamaa kwa wakati huo. Edward Moringe Sokoine alikuwa waziri mkuu tena kwa awamu ya pili mwaka 1983 mpaka mwaka 1984. Alikuwa waziri mkuu tena kwa awamu ya pili. Alipata ajali katika eneo la Dawaka, Wami Dawaka pale Morogoro, ikawa ni mwisho wa ndoto yake. Wanne alikuwa ni waziri mkuu Cleopa Msuya ambaye alishika wadhifa huo kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka 1983. Baadaye alirudi tena kuwa waziri mkuu kwa awamu ya pili mwaka 1994 mpaka mwaka 1995. Watano alikuwa ni waziri mkuu Salim Ahmed Salim aliyeshika wadhifa huo mwaka 1984 mpaka mwaka 1985, ambaye alichukua nafasi hiyo baada ya Edward Moringe Sokoine kufariki kwa ajali Wami Dawaka mkoani Morogoro. Na kwa wakati huo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aling'atuka madarakani kuwa rais wa Tanzania, akamwachia rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Wa sita alikuwa ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jaji Joseph Sinde Warioba. Alihudumu akiwa waziri mkuu mwaka 1985 hadi mwaka 1990. Jaji Warioba ndiye mwanafunzi wa mwanzo mwanzo aliyesoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, aliyesoma sheria kwa miaka hiyo na ni mwanasheria mahiri na mbobevu katika wanasheria waliopo sasa nchini Tanzania. Jaji Warioba alifanikiwa kuhudumu kwa kipindi chote cha awamu ya kwanza Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi Mzee Ruksa. Wa saba ni waziri mkuu John Samuel Malecela, alishika nafasi hiyo kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1994. Huyu ni waziri mkuu Ali maarufu Tingatinga. Wa nane ni waziri mkuu Frederick Sumaye akihudumu kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Alihudumu kwa awamu zote mbili za rais wa tatu awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa mpaka kumaliza muda wake. Wa tisa ni waziri mkuu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Alikuwa waziri mkuu kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2008 wakati wa rais wa awamu ya nne Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Mwaka 2008 alijiuzuru kwa tuhuma ya kuhusishwa na escrow. Wa kumi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Peter Pinda. Alikuwa waziri mkuu mwaka 2008 baada ya Lowassa kujiuzuru, akaendelea mpaka mwaka 2015 awamu ya pili ya Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Wa 11 ni Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Ndiye waziri mkuu wa sasa tangu mwaka 2015 wakati wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano Daktari John Pombe Magufuli. Na baada ya Magufuli kufariki, aliyeshika nafasi hiyo ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mujibu wa katiba kuwa makamu wa rais atakuwa rais wa nchi endapo rais atajiuzuru au kufariki. Mama Samia Suluhu Hassan alimchagua tena Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuendelea kuwa waziri mkuu. Mpaka hivi sasa tunao mawaziri 11 tangu mwaka 1960 wakati wa ukoloni wa Tanganyika chini ya waziri mkuu baba wa taifa aliyekuwa waziri mkuu kwa wakati huo, na mpaka hivi sasa ambapo mwaka 2023 tunaye Kassim Majaliwa ambaye ndiye waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan aliyechukua nafasi ya Rais Daktari John Pombe Magufuli baada ya kufariki dunia. Hii ni Vuma Online TV. Mimi ni Godson Clement. Usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, matukio pamoja na makala tunazokuletea kupitia Vuma Online TV.
Vuma Online TV.